Pako pahala unacheza na wakati, kumbe mguu wako mmoja unaning'inia, yani unalichungulia kabri lako, alafu wewe miguu yako bado hatua zako unatembea unaelekea katika shari. Kullu yaumin yamdi alayka ibnu adam kurbun likadamika min babil kabri, kila siku ambayo inakatika, ishi starehe, fanya unachokifanya, lakini ujue hatua zako zinakwenda mdogo mdogo kuelekea katika kaburi yako. Wapo waliobakisha hatua mbili, wako waliobakisha hatua tatu, wako waliobakisha 10, na wako wengine mguu ndio unaelekea kaburini hivi sasa. Tena mambo ya kheri, tumia wakati wako vizuri, usicheze na dunia. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema hivi, wanadamu wanafikiri mimi nimewaleta duniani kwa ajili ya mchezo tu, yaani mimi niwapeleke tu wakafanya starehe wakaishi kwa mchezo mchezo. Kama unafikiria hivyo unajidanganya. Wa malakul mauti, na huyo malaika wa mauti huyu, yandhuru, anaangalia vyema, fi wajhi kulli wahidin min, katika kila uso wa mmoja miongoni mwetu, kila mmoja, kulli yaumi, kila siku, khamsa maratan, anamwangalia mtu mara tano. Yani kila siku malaika wa mauti anakutazama, anaanza alfajiri, alafu angalia alivyopewa uwezo mkubwa, amewaweka watu wote kiganjani, anakuangalia Mama Fatuma alfajiri hii, Mama Fatuma wewe muda wa sala huu, wewe umeshika kikanga chako unarudi nyumbani, unawahi, maskini ya Mungu, umetoka kuzini ndio unarudi alfajiri, baada uonekane unatoka msikitini, unatoka kwenye zinaa. Anakuangalia muda wa kusali huu, unazini Mafatuma kweli? Takukamata siku zako bado nakuona, lakini takukamata. Anazunguka, anakuja, anaangalia tena salatu dhuhur, anakutazama nini unafanya. Adhuhuri imefika, umekata arabu. Taarabu zenyewe hazina hata mafunzo, maskini ya Mungu. Namsikia mtu anasema wewe wa kwanza sikatai, wa pili nimekufunika, ujanja sio kuwai, bibi ujanja kupata. Upo zako na starehe na vidole unavifanya namna hii. Bwana kaja kukuangukia, anajuta kukutaka wewe. Hey, kazi unayo. Sema la ilaha illa Allah.